Kwani iko nini? Imba, achana na hizi beats huku. Imba Vivian. Imba that you're a woman in love. Kwani iko nini?
Ni Valentine's anyway.
Ni Valentine.
Nafikiri inakuhusu sana hii mambo ya Valentine.
Ah, kabisa.
Eh?
I'm a woman, inanihusu kabisa.
Ah.
Haya, imba basi kama woman in love.
I'm just a woman in love, a woman in love. Oh, I need a man. Acha niachie hapo.
We. Ifika hapo Clemo.
Sasa karibu sana Vivian, lakini karibu
Tamani.
Asante.
sana. Bado mwaka mpya, hujaonana tangu mwaka uliopita.
Salama kabisa.
Uko poa? Unazidi kupendeza tu.
Salama. Ah, nashukuru. Ni it's the God's favor.
The Lord.
Amen.
Ndani ya Radio Maisha, kama ushako naye, then you know what's happening. Konnect, mimi naitwa Mwende.
Niite Clemo, tuko pamoja na DJ Young Pony Chat kama kawaida.
Yes. Alafu kisha ameingia mrembo mwenyewe, woman in love, diva.
Tunamwongelea Vivian.
Yes, na sasa unasema ati teren teren teren.
Ten, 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 ten. You make my heart go. Ten, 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 ten. My head, my knees and toes. Ten, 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 ten.
Hey.
Yaani tangu anze ni mapenzi tu, tangu anze kuimba ni mapenzi tu.
Alafu Clemo uzuri wake si kama wasanii wengine, unajua wasanii wengine wanaimba vile ambavyo labda aliteswa. Yeye anaimba tu yani yalikunogea basi.
Wameachwa jinsi unajua. Anapendwa bado zaidi na zaidi.
Wewe ni kweli ulipendagwa hivyo?
Inakuwaje? Eh?
Eh?
Ah, si
Unajua sana au inakuwaje? Mapenzi unajua sana.
Na nauliza yani nikiwa by the way nataka kujua sana.
kweli.
Eh.
Si ati najua sana, lakini napokuwa naimba, napokuwa naandika wimbo zangu, nafikiria kwamba like what you sing is what you attract. Kwa hiyo mi naimba mambo ya mapenzi, angalau yani maisha yangu iwe na mapenzi ya kutosha. The world revolves around love.
Imani.
Imani, thank you. Hapo sawa.
Tutamchema. Do you know, nilivyoweka post kwamba Clemo, nilipoweka post kwamba anakuja on my Facebook and on Instagram, only swali moja tu ndio lilikuwa linakuja.
Aha. Lipi?
Kaolewa. Mpaka wengine wanani inbox kabisa.
Ana mshikaji?
Mtu anani inbox kabisa, imagine kujua kuhusu Vivian. Hata nimesikia offended. Hata niulizi mimi. Ah, anataka kujua Vivian. Anyway, atakujibu katika hii show, lakini kwa sasa hivi tunafanya kitu kimoja tu.
To vibe.
Yes, tunapiga story ya udema. Mimi dem niko na Charlie. Kwao kidogo uwezo wa kwao, yani kifedha, mimi kwetu naona tunazidi. Nikiangalia ushali wangu naona kama maskini vile. Lakini ukilinganisha na kwetu hapa na pale.
Hamna kitu. Maisha ni ya kuungaunga.
Lakini hiyo sio hoja.
Aha.
Hoja ni kwamba tukikosana, labda mimi nimkosee, labda anikosee. Wewe, shida imeanzaga hapo.
Shida iko wapi jamani?
Jamaa, kama ni simu ukimpigia
Hashiki.
haipo. Basi kama hata ni message utaandika wewe, utaandika umwambie wampenda, ukasirike, umwambie sikupendi, yani mpaka atakaporidhika nafsi yake, ego yake itakapotosha mboga, ndo anaanza sasa mazungumzo, halafu sasa wanaendelea na uhusiano.
Hajibu. Hasira hizo. Jamani, hasira mbaya sana. Aha.
Nasikia tabia inaniudhi sana. Is this guy serious ama nijitoe mapema? Ndio vibe ambayo tunapiga sasa hivi Clemo. Watu wanasemaje?
Kipchumba Harun kwenye Facebook Radio Maisha anasemaje? I think that guy kuna venye he has undermined himself juu kwa kina dem ni masonko kuliko, or maybe huyo dem naye ako na maringo sana, which inafanya huyo jamaa atobehave. So the girl anyenyekee na mheshimu huyo jamaa and everything will be okay. Anasema hivyo, ajishushe mtoto kike jamani, hata kama kwenu kuna kitu kuwa mdogo. Afu Pop Vicky anasemaje?
Unaongezea Clemo.
This asema hivyo. Mwingine anasema this guy is just trying to control his temper because he may end up make you angry forever. Wewe kama dem just try to understand him na sio ati umkosee kila mara.
Aha.
He's a guy and a half. Kifo from Pan Paper Lugari anasema hivyo.
Aha.
Mwita Rams the Prince anasema the lady should examine himself. Maybe anambeba huyo boy kiwana. So like boy ana feel ni juu, demu anajiweza, anadai kumfilisha.
Ai. Panganga.
Love is delicate, so you should treat, anasemaje kidogo sijamsoma, treat with care, anasema hivyo. Samuel Simio anasema hiyo ni hasira tu na itaisha. It's good you have understood him in and out, so don't be fond of annoying him, anasema hivyo.
Kwani ni yai? We, Vivian, woman in love.
Aha.
Tupige story. Kabla hata nisome za message za Facebook na wapi.
Aha.
Tuongelee kwako kwanza.
Dem huyo, sikia, dem. Charlie. Okay, hiyo hoja umaskini sioni kama ina play sana. Naona ego problems. Cause naona ego problems cause ngoja Clemo.
Isiku hapo sana. Lakini demu pia yako nayo. Kwa sababu sasa ndio kaandika hiyo message.
Ngoja buda.
Kwetu kila mara nikimkosea tu ama hata anikosee mwenyewe. Unajua watu wanajaribu kusuluhisha, labda mnaongea alafu kisha kidogo mnajamiana. Sote wanajamiana basi dakika 2 masaa kidogo. Huyo chukua mwezi na nusu mwezi. Because 2 weeks is
Ndio nakwambia hata ana bahati sana.
Yeah.
Clemo anasema anaenda off.
Mwezi jamani na zaidi. Mtulize roho yangu, tulize nafsi.
Alafu tena wewe ndio unarudi ama una mtu anarudi.
Atanitafuta.
Jamani.
Imagine. Imagine Vivian.
Ategemea na mapenzi pia upatia mwenzako unajua.
Tuko kwa shida. Kama that's love, tuko kwa shida kabisa.
Wanoshio dige hata mimi hata robo saa.
Vivian usidanganye, hebu ongea tu.
Nadhani huyu jamaa ako na unfinished business in his life, eh? Labda in his previous relationship alikuwa, yani maybe he was heartbroken or he's had a series of broken relationships. Kwa hivyo he's very self-protective.
He's selfish.
Expert huyo.
Yes, he's self-protective. He's selfish, eh? Kwa hiyo akiona yani mambo inaenda vibaya kidogo, he takes a step back kabisa, anajishughulisha tu na mambo yake mpaka tu ile siku ataamua okay, sasa
Bwana
Nishapoa.
turudi tena, eh.
kuhusu hiyo habari.
Kwa hivyo he's just selfish. He should deal with his issues.
Kafanya
Aende adeal na issues zake za kuwa heartbroken. Si wote tumekuwa broken.
Afu huwezi kujua labda mtoto kike ndo kila time anarudia tu.
Hamna lolote.
Kama alivyosema, amesema kwanza huyu jamaa kwa ni maskini maisha.
Kama sikia tumesema maskini tuache.
Kuna jinsi kuna jinsi labda mtoto kike pia anamdharau sana uchali.
Hamna lolote.
Yeah.
Hamna lolote. Yang.
Yeah.
Sasa na yeye ni maskini kwa nini?
Umemsikia mchanganuzi? Sikia mchanganuzi wa masala.
But unajua anafaa kumuunderstand pia.
Kumuunderstand because you see,
Mapenzi ni kuelewana.
Mapenzi ni kuelewana.
let me tell you, if it's the first time you started dating and you do this the first time, I'll understand. The second time, nitasema okay, maybe labda mara ya tatu na ya nne. Hey!
Ndio hivyo, ndio nilivyokuambia Mwende, unajua
Kielewano itakuwa tu easier.
Hiyo ni utoto.
katika maisha binadamu wa kawaida yuko na kila mtu ako na upungufu wake, na labda huo ndio upungufu jamaa ako nao katika mahusiano. Kwa hivyo ni mtoto kike tu akubali tu.
Pungufu aina gani?
Haiwezi.
Hata Esther Kalo anawaambia Mwende, there's no serious relationship there.
Inaweza
Huyo dema ajikate roho safi.
ipo. Aende wapi? Aende wapi? Aende wapi?
Karo anasema ati
Dunia imejaa watu billions.
Nakuuliza aende wapi?
thank you. Dunia imejaa watu.
Anafikiria watu wengine ndio watamtendea hivi, labda watu wengine ni wabaya zaidi kuliko huyu.
Kia Clemo nisome messages.
Ajaribu tu.
Ha?
Karo anasema huyu dem amoche cause mi pia ishanitokea.
Mwende. Ndio nakwambia sasa aache huyu ambaye anakasirika wiki mbili tu, aje sasa kutana mimi.
Kwa wewe.
Itakuwaje? Itakuwa ameruka nini, amekanyaga nini? Shida.
Oh my God. Sasa anaachwa pia huyo. Heri jamaa ana talk things out kuliko ule anakwenda mteja mwezi mmoja. Ndio huyu anajasta huyo anasema Clemo uliko hapo. Dem atulie. Hiyo ndio love sasa. George anasema hivyo to vibe. Ai, dem adanganyika Mwende. Juu maybe huyo boss ako na ule msee wa kumtoa stress. I know. Anasema ndio maana anaenda silent mode for long because I'm asking myself even me, anaendaga wapi? Huko ni wapi huko?
Unahitaji tu wakati peke yako tu. Oi.
Peke yako indeed. Ngoja. Sadizi kutoka Ukunda anasema nini? Jamaa ana talk things out. No. Anasemaje? Anasema hakuna mapenzi hapo, udem analengwa tu. Huyu jamaa ni kutoka kwetu Ukunda. A big shout out to you.
Clemo, mambo vipi?
Hello. Mambo barida mwanangu, inakuwaje?
Bila shaka unazungumza na Bon Hazard mwenyewe tokea Pande Eldoret.
Funguka kwenye vibe bro.
Mimi kwenye sababu naambia demu aache kuwa na wasiwasi. Jamaa yuko sawa.
Yuko poa kabisa ama vipi?
Jamaa yuko poa kabisa. Sasa unajua jamaa hataki kufanya madhara hapo.
Ehe.
Kama wakati anakosana, kwa sababu unajua kuna watu wako na hasira, mtu anachukua umechukua labda kitu kama rungu umepiga mtu vibaya sana.
Ni sawa twaelewa, lakini wiki mbili.
Kujiondoa hapo muende. Unaona?
Wiki mbili.
Jaribu kujiondoa.
Wiki mbili.
Hata kwa wiki mbili, hata mwaka, kama nilijiondoa miaka 2 lakini tarudi tu.
Shida. Bado hajarudi mpaka sasa hii.
Jamani, natarudi.
Atarudi tu.
Aki mko na jokes.
Oi.
Ni mko na jokes.
Kwenye maisha hello.
Are you serious?
Hello.
Ai jamani, yule ni kidogo iko na matatizo ndugu yangu.
Hello.
Hey.
Ndio mambo.
Poa sana baba.
Unaongea na Moses Wekutu mwenyewe nikiwa maneno ya Kilikona.
Funguka baba.
Kitu ya kwanza tema awache madharau.
Ehe, umeona?
Ndio ukitaka ujue yeye ndiye anafanya madharau, kitu ya kwanza unapata kama yeye ndiye amemkosea, unaona ampakishe na mambo na message ya kwamba msamaha sijui mapendo nini.
Ehe.
Yeye ako na madharau kwa sababu anaona kwa labda wanajiweza kidogo. Hiyo kwanza, kitu ya kwanza apunguze. Akitaka kuoleka ama akitaka kuona, haijalishi uko na mali ama hamuna mali.
Apunguze madharau.
Sasa yeye apunguze madharau kabisa. Hapo na asilimia mingi sana ya madharau. Kijana huyu kijana.
Umeiona hata mimi nimeicheki.
Sasa apunguza kuanzia 100 kuja hata ishirini ifike 50 hivi. Mwende.
Sasa.
Sawa, wacha niwachie zangu wachangie, ni Moses Wekutu huyo.
Ah, ai, amepima hiyo madharau.
Mimi hata hivi nimeona hivi kuna percentage ya madharau ni kubwa sana hapa.
Hakuna.
Lakini saa zingine inafaa sababu yani unaweza kuwa na mchumba wako, na unampenda, yani mnapendana, lakini anasumbua.
Sumbua, wale sumbua, sumbua.
Anasumbua wakati wote, nataka hii nini shida ni
Acha zime huko.
break. Ha.
Pumzike.
Kidogo.
Alafu
Hakuna Vivian kisu.
Lakini si ati unaacha kumpenda. Kama you are a busy person, una maisha yako, unafanya vitu zako, once in a while unapigia mama yake
Hiyo break.
Mwende wako hajawahi kuzimia?
umpike.
Yeah, sikia mimi kizimia, mimi naenda sasa zima zaidi forever. Unazimia nini wewe? So Spencer anasema healing process takes time. Yangu ichukua 3 months.
Healing process hiyo.
Kwani ni ile ya ninio? Ile inaitwa nini ile HIV and AIDS, ile period unaenda wewe kupimwa. Inaitwa nini jamani?
Gani hiyo?
Ai, Balozi anasema wanasa mapenzi ni ya bale yao ya kitoto sijaona dema sepe. I know Balozi Wanax unajua sana. And then who else on Twitter anazungumza na sisi Japan kuna shida mahali maybe dem kujibeba ndio most eh? Anasema dem anajiringa Japan wa Aaron one break anasema mwanaume ni kujam. Eish. Una nikakudanganya hivyo.
Mbona nimekwambia miaka 2 na bado hata lakini nafikiria kurudi.
Lakini
Sasa mimi najiuliza yake akirudi anarudi kama ex ama anarudi kama nani? Yaani ndio najaribu kujiuliza kwanza yake sijaelewa. Miaka 2 mingi.
Jamani, msikilizaji, go to our Facebook page Vibe kabisa kama una experience hala, na kwenye Twitter inasalia kuwa ile ya
At Radio Maisha.
Tunarudi na Vivian ana launch ngoma yake Seven
Brand new track.
Teren, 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 ten, ten.
At what? I will sing again, sing again.
Teren, teren, ten, ten.